Wafanyabiashara wote, wanachuo wote, wafanyakazi wa serikalini wote, wa sekta binafsi wote, hata wewe ambaye unaweza ukawa unakaa nyumbani, sikiliza. Kuingia mbinguni, ndugu yangu, sio kitu ambacho tunaweza tukasema tu ni hapa tu tunaenda tu mbinguni tumeingia. Sikilizeni ndugu zangu, Yesu Kristo katika hizi nyakati za mwisho anajaribu kufanya kila awezavyo ili mimi wewe tukapate kuweza kuingia mbinguni. The Lord Jesus Christ is doing all that he can so that we are able to enter the kingdom of heaven. Hatamani mimi na wewe tuikose mbingu. Sasa sikiliza hichi kitu ndugu zangu, Yesu Kristo amenisemesha nilipokuwa kwenye maombi. So nilikuwa naomba, I was praying, na nilichokuwa namuomba Bwana, nilikuwa naomba Bwana nisaidie nifahamu, nijue like nifanye kitu gani, nitende kitu gani, nirekebishe wapi, where should I put my things in order, what should I do so that I'll be able to enter the kingdom of heaven, nifanye nini ili mradi nikapate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sikiliza nikwambie, narudia tena, mwanachuo, mfanyakazi wa serikalini, private sector, wewe ambaye uko nyumbani, wewe mfanya biashara, huu ujumbe ni wa kwako. Sikiliza hichi kitu, mimi sikuwaza wala sikufikiria Bwana Yesu angenikumbusha hili jambo. Sikuwahi kuwaza, yani nilishalisahau, lilifutika, liliondoka. I absolutely forgot about this thing, yani nilisahau kabisa kabisa. Roho Mtakatifu anishuhudie, I forgot about it. Okay, sikia, nilikuwa nipo kwenye maombi, naomba Bwana nifunulie, nijue wapi nirekebishe, nitengeneze wapi. Katika maombi hayo nikakumbushwa hichi kitu. Nilikuwa namiliki line ya simu, inaweza ikawa hata miaka 4 ama 5 iliyopita. Ndugu zangu, nilisahau kuhusu hichi kitu kabisa. I forgot about this thing kabisa, nilisahau. Nipo kwenye maombi, nimemaliza yale maombi, nimenyamaza kimya kusikiliza Roho Mtakatifu atanisemesha nini. Roho Mtakatifu akanisemesha hichi kitu, akanisemesha hichi: Allan, kuna line ya simu ulikuwa unamiliki, ulikopa fedha, lile deni litakuzuia kuingia mbinguni. Straightforward. Yani nilivyosikia hicho kitu mpaka nikafumbua macho. Yani nimesikia hicho kitu nikafumbua macho. Kuna line ya simu niliyokopa fedha, lile deni litanizuia kuingia wapi? Mbinguni. Sikatai ndugu zangu, nilikuwa namiliki line ya simu, nakwambia, yani kama sio miaka 5 ni miaka 4 iliyopita niliiacha ile line, nilishasahau. Yani I totally forgot about this thing. Yani nilisahau, I forgot about it at all. Roho Mtakatifu alivyonisemesha hicho kitu ndivyo alivyokuja kunikumbusha na kunielekeza ya kwamba madeni yote, yeyote anayedaiwa hana nafasi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sikiliza, usikute muda huu simu uliyoishika ya mkononi hiyo unadaiwa. Usikute ulikopa fedha ukaenda kujenga nyumba na hujamaliza hilo deni. Usikute umekopa fedha umenunua gari. Usikute umekopa fedha umeweka kwenye biashara yako. Usikute umekopa fedha umefanya hiki umefanya kile. Usikute ndugu yangu, kuna kitu ulikichukua kama deni ukasema nitalipa, labda ni nguo, ukachukua labda chochote ukakichukua ukasema hili ni deni. Listen, Tanzania, sijui, I don't know about other countries, sijui kuhusiana na nchi nyingine. Tanzania, katika misiba tuna hichi kitu huwa sisi tunakisemaga. Unakuta msiba unapoendelea watu wanasema okay, yeyote anayemdai marehemu aweze kutoka, anyoshe mkono, afanye hiki afanye kile, ili lile deni lake likapate kuondolewa. Kwa ndugu zetu Waislamu, wana kitu kimoja, nasemaje? Kama unamdai ndugu yetu, njoo ukapate kulipwa ili usije ukamzuia ndugu yetu kushindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Listen up, listen. Hawa ndugu zetu wa kidunia wanasema ukiwa na deni ndugu yako anashindwa kuingia mbinguni. Like, Yesu Kristo tusaidie. Deni, bro, sister, mama, baba, ulikopa fedha ama ulichukua mkopo wa serikali ukasomeshwa chuo. Sikiliza, nisiongee mengi. Nilipata hii video ya huyu mama.
Huyu ni mama mchungaji, huyu ni mama mchungaji, mke wa mchungaji, anaitwa Doreen. Nilichukua hii video YouTube. Hebu msikilize huyu kwanza kwa wanachuo, alafu tuendelee nikuelekeze kupitia maandiko, andiko linasemaje. Msikilize huyu mama kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu. Hapa niko katika bodi ya mikopo, ofisi za bodi ya mikopo zilizoko Dar es Salaam. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni, amenisaidia kumaliza deni la mkopo ambao nilisoma chuo kikuu kwa kupewa hela na serikali. Ninamshukuru Mungu sana, amenisaidia. Sijaweza kulipa kwa uwezo wangu, ni msaada wa Mungu. Wakati ninamtafuta Mungu kwa habari ya maisha yangu ya milele, Mungu aliniambia kwamba Doreen, unanitafuta lakini huwezi kuniona kwa sababu unadaiwa. Na kweli nilikuwa nadaiwa na serikali hela ya mkopo niliyosomea chuo kikuu. Mungu akaniambia nenda kalipe fedha unayodaiwa na serikali, ule mkopo uliopewa ukasoma chuo kikuu, nenda ukalipe. Kama hautakufa haujaulipa hautaniona. Kwa hiyo ndani yangu nikaingia huzuni sana, na nimemtafuta Mungu kwa maombi, kwa sababu sikuwa na chanzo cha fedha cha kulipa kwa haraka. Nilikuwa nadaiwa 7,711,350. Sasa nimetumia miaka 3 kulipa hii fedha. Nilikuwa nikipata 20,000 ninapeleka, nilikuwa na control number naiweka, nikipata 30,000 naipeleka, nikipata 20,000 tena napeleka, nikipata 50,000, hivyo nilikuwa nalipa kidogo kidogo. Lakini Mungu ni wa baraka. Siku moja nilichukua hatua, nikaenda mbele za Mungu kwa machozi ya uchungu. Nikamwambia Mungu, ninajua umekaribia kurudi, lakini ukirudi mimi hautanichukua kwa sababu mimi sijamaliza bado kulipa fedha ya mkopo ambayo ninadaiwa na serikali. Nilivyomaliza kuomba, nikamwambia Mungu, naomba unifungulie mlango ili niweze kumaliza lile deni. Mungu ni wa ajabu. Usiku wake mimi nimetoka nimeenda kupumzika nyumbani. Nilitafutwa na mtu saa 11. Saa 11 alfajiri akanitafuta akaniambia, Mungu ameniambia mpe mtumishi wangu Doreen fedha yote aliyobakiza anayodaiwa na bodi ya mikopo ya serikali apate kulipa. Wakati ameniambia hayo maneno nilistuka, nikasema unasemaje? Akaniambia Mungu ameniambia mpe mtumishi wangu Doreen fedha yote aliyobakiza anayodaiwa na bodi ya mkopo ya serikali ya Tanzania apate kulipa. Aliponiambia hivyo nilishangaa, nilisikia machozi, nikasikia kuogopa Mungu, nikasikia nina shukurani, yani nilibaki ninashangaa, ninamshangaa Mungu wa ajabu. Akaniambia nipe namba yako, nikampa namba yangu, akaingiza balance yote ya fedha iliyokuwa imebaki, na mimi nikaipeleka kulipa yote. Hapa ninapoongea nimesimama kwenye ofisi za serikali na nimepewa barua. Hii ni clearance, barua inayoniambia umemaliza kulipa fedha yote ambayo ilikuwa unadaiwa. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni amenisaidia. Nikutie moyo unayedaiwa kama mimi. Mungu aliyenisaidia mimi anaweza kukusaidia na wewe. Mungu akubariki, akubariki sana. Ninamshukuru Mungu amenitendea wema. Amen.
Sasa sikiliza. Nataka nikusomee andiko litakaloweza kukufungua kwa namna kuweza kufahamu na kujua kwamba what I'm speaking, hichi ninachokizungumza kuhusu madeni kitakuzuia wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kitabu kile cha Luka 19, nilishafungua. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Sikiliza neno la Mungu linasema. Biblia inasema hivi, inasema naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, Kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Listen. Sikiliza. Zakayo alichukua vitu kwa hila, ndiyo sikatai, lakini kama sehemu ya kutengeneza, Zakayo alijua ya kwamba ni lazima arudishe kile kisichokuwa ni halali yake. Ulo mkopo wa chuo sio halali yako bro. Huo mkopo wa chuo sio halali yako mama, baba. Ulikopeshwa ukaambiwa, oh, eti usipoajiliwa serikalini hautodaiwa. We shetani, the devil is clever. The devil, this Satan we are up against. Huyu shetani tunayepambana naye, ndugu zangu, embu waza, waza, fikiria. Unakopeshwa, alafu unaambiwa hauna haja kulipa tena. Ushaambiwa mkopo. Hivi maana mkopo ni nini? Unachukua alafu urejeshe. Maana mkopo ni kuchukua alafu urejeshe. Sasa unadaiwa. Unadaiwa na serikali, unadaiwa na jirani yako, unadaiwa na ndugu yako. Zakayo kwa kuwa alikuwa anamiliki kitu kisicho halali yake, alichukua kile kitu akapata kuweza kurudisha. Yaani alimwambia Bwana, mimi narudisha vyote. Ndipo Yesu akamwambiaje, leo wokovu umeingia kwako, lakini kama una deni, kama una deni, ukishindwa kulilipa hilo deni, ndugu yangu katika Yesu Kristo, tutasimama mbele za kiti cha enzi na tutashindwa kuingia katika ufalme wake. Nimalizie na andiko la mwisho, Mambo ya Walawi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Andiko la mwisho, Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kukudhihirishia deni ulilolichukua, simu unayoimiliki, kitenge ulichochukua, vyombo ulivyochukua vitakuzuia kupata kushindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni usipolipa hilo deni. Ndugu yangu, nazungumza hiki kitu kinanihusu pia. Hii kitu sio cha kwangu mimi kama mimi peke yangu, kinanihusu, yani sio cha kwako wewe peke yako, kinanihusu na mimi. Nisipotengeneza hata mimi pia sina uwezo wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Okay, Mambo ya Walawi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Biblia inasema hivi, sikiliza. Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awaye yote akifanya dhambi na kuasi juu ya Bwana akamdanganya mwenziwe katika jambo la amana au la mapatano au la kunyang'anya au la kumwonea mwenziwe au kuzumbua kitu kilichopotea na kutenda la uongo juu yake na kuapa kwa uongo, katika mambo hayo yote mojawapo atakalolitenda mtu na kufanya dhambi kwalo, ndipo itakapokuwa akiwa amefanya dhambi na kupata hatia, atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya au kitu kile alichokipata kwa kuonea au ile amana aliyowekewa au kitu kile kilichopotea alichokizumbua yeye au kitu chochote ambacho amekiapia uongo, atakirudisha kwa utimilifu wake, kisha ataongeza na sehemu ya 5 zaidi juu yake, naye atampa huyo mwenyewe siku hiyo ambayo atakapohukumiwa kuwa mwenye hatia. Na hilo ndilo neno la Bwana. Nisikilize. Kama una deni, if you know that somebody owes you, it's the government, it's somebody else, your neighbor, anybody else anakudai. Kama unajua una deni, mama, baba, bro, father, sister, ninakwambia lipa deni, pambana uwezapo, pambano ili uweze kulipa hilo deni. Nisikilize. Nina dada yangu mmoja mpendwa alinitafuta. Niliweza kumuelekeza kuhusiana na hili swala. Huyu dada alikuwa anadaiwa hela nyingi. Hela nyingi kweli kweli. I can't remember ilikuwa ni kiasi gani. Alikuwa anadaiwa hela nyingi.
Huyu dada katika Yesu Kristo alipiga magoti, kama hiyo video uliyoweza kumwona huyu mama alipiga magoti na akamsihi Bwana, Bwana, mimi sijui nalipaje. Ndugu yangu, Mungu alitengeneza njia na akaweza kumsaidia, akalilipa deni lote. Yaani alilipa deni lote, alikuwa anadaiwa na serikali hela nyingi nyingi kweli kweli, akalipa deni lote. Ndugu yangu, Mungu si kana kwamba anashindwa kukupa kile ambacho unakihitaji ili kulipa deni lako, ila njia yako ikoje? Je, umempokea Yesu Kristo? Je, umeokoka? Je, umeamua kweli kumkiri Yesu? Je, kweli umeamua kuishi vile ambavyo Bwana anataka kuishi ili akusaidie ukajiepushe na kushindwa kuingia mbinguni? Moja, tubu dhambi. Mwambie Yesu, kweli ninakubali, ninakiri, nimekopa, nina mkopo wa hiki na mkopo wa hiki na mkopo wa hiki, ninaomba unisamee. Pili, mwambie Bwana mabwana akapate kuweza kukusaidia ulipe huo mkopo. Ukishindwa kulipa huo mkopo, hata mkopo wako wa chuo, yani huo mkopo, kitu kinachoitwa mkopo, ulipokea mkopo, you received a loan. Hiyo loan, that loan, huo mkopo ukishindwa kulipa, mbinguni kuingia ni ngumu. Moja, omba msamaha. Mbili, omba Bwana akusaidie kuingia kulipa huo mkopo. Sasa ni kusii katika Yesu Kristo. Kitu ambacho ni muhimu kuweza kukifanya ndugu yangu, unapaswa kufanya toba. Moja. Pili, kama hujabatizwa katika jina la Yesu Kristo, narudia tena, sio Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kama hujabatizwa katika jina lake Yesu Kristo vile Biblia inavyosema, ndugu yangu, ninakusihi ukabatizwe. Usije ukasema huu ujinga, usije ukasema yote ni sawa tu, ubatizo ni sawa. Ndugu yangu, mimi ninazungumza kitu ambacho Bwana kathibitisha. Bwana kathibitisha wasiobatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, hawa wachungaji wote unaowaona, hawa manabii wote unaowajua, waliobatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nje ya jina la Yesu Kristo, ndugu yangu, utashangaa. You will be so surprised. Utashangaa siku ile wanazuiliwa kwa sababu ya kutokubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninazungumza kitu ninachokijua. Kwa mimi nakusihi, kama una utayari wa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo ama unatamani kupata sehemu ya kuabudu sahihi, mimi niko mkoani Morogoro, ninajua makanisa mengine yako Dar es Salaam. Kwa wengine wote ambao uko mikoa mingine unaweza ukanitafuta pia kama utapenda kujua mahali pa kuabudu. Hatimaye nitaweza kukusaidia uweze kufika mahala pale palipo sahihi. Kama unatamani kuweza kuanza upya na Yesu Kristo, uko tayari kutubu, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kama unatamani kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ama unatamani kuweza kupata mahali pa kuabudu, unaweza kunitafuta kwa namba hizi za simu. Namba yangu ya kunipata ni 0710679104. Narudia tena, namba yangu ya simu ni 0710679104. Ndugu yangu katika Yesu Kristo, Bwana Yesu anatupenda. The Lord Jesus Christ loves us so very much. Ndio maana anatufunulia haya tusije tukashindwa kuingia katika ufalme wake mbinguni. Pambana, tulipe madeni, tukamilishe vyote ili tusije tukakosa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Amen.